Thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Mimi Mheshimiwa mwendeshaji wetu na mwongozaji ndugu yangu Sheikh Mziwanda, nina nukta chache kidogo za kujazia vile vile katika hadhara kubwa kama hii iliyosheheni msitu wa wanazuoni. Huwezi kukosa kuokota moja, mbili, tatu, angalau utabaruku kusemea yaliyozungumzwa. Kusema kweli, kwanza ni kushukuru wewe mwenyewe kwa namna ya uendeshaji. Naona ni kamtindo aina yake na kananoga. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia niwashukuru mashehe zangu wote waliotangulia kusema, Sheikh Alhadi Alwalidi. Nimesema Alhadi ni kweli, jina lake Walidi, Alhadi si baba, waman shabaha abuhu lam yadhlim. Namshukuru pia Sheikh Izzuddin na pia Sheikh Samir kwa ufafanuzi wao mkubwa waliotoa. Sheikh Walid mwanzo kabisa alikuwa ndio msemaji wetu, alikuwa analenga kulinda ndoa na kuzuia talaka, na kwa mifano mingi na mizuri, kwa sababu talaka ni uamuzi wa kuvunjika au tangazo la kuvunjika kwa fungamano la kisheria baina ya waliooana, mke na mume. Na hili jambo kwa mujibu wa Sheikh Walid sio dhambi, kwa sababu kwenye Qur'ani imesemwa hivyo kwamba si dhambi. La junaha alaikum in talaqtumun nisaa, kwamba hakuna dhambi wala si kosa, hakuna junaha ikiwa mtavunja mahusiano yenu ya ndoa kwa kupeana talaka. Kwa hiyo talaka ni jambo kisheria lipo, na watu wanapoachana hawafanyi kosa au dhambi. Tatizo kubwa kama alivyosema shekhe wetu ni kwamba ni namna ya kuliapply swala lenyewe la talaka.
Ukioa kuna namna ya kuchunga ili uweze kupata hizo zinazoitwa talaka za sunna au talaka za bid'a. Ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, mkiwaacha wanawake muache kwa kuangalia vizuri eda zao, yani zile tahara zao zile, mwangalie muda wao wa mimba. Msiache tu wanawake holela, sababu unataka kumwacha mwanamke, basi umwache kwa taratibu zilizofundishwa. Mwache mwanamke katika tahara ambayo hujamuingilia. Usije ukasema bwana, ngoja nikamfanye wa mwisho alafu nampa talaka. Hiyo sirudii tena. Usifanye vile kwamba lazima umwache mwanamke katika tahara au tuhuri haujakutana naye, wala usimwache akiwa kwenye hedhi. Ndoa na ni za sunna hizi. Sasa wakati mwingine namna ya kuapply hizi sheria tunakwenda nazo kinyume kinyume, ingawa zitakuwa ni talaka zinazotuka, hata ikiwa utafanya hivyo. Lakini la pili ndio nilivyomuelewa Sheikh Walidi kwa mimi. La pili ni kwamba tunaweza kuzuia talaka pia kwa wanamume kuwekwa katika hali bora. Wakati mwingine talaka zinakuwa ni nyingi, matatizo ni wanamume. Wakati sisi mafundi wa kurusha lawama kwa kina mama, lakini wakati mwingine mwanaume mwenyewe anazo shida zake kubwa. Wakati mwingine ikifika magharibi anatafuta udhuru kwamba leo na homa kali, na pengine si homa tu, ni hofu kwamba labda ndani mambo yanaweza kuwa magumu zaidi. Sasa jambo hili linapelekea wakati mwingine wanawake kutovumilia na ndoa zinakufa. Kwa hiyo wanaume pia wazingatie namna wanavyoweza kutumia sheria zetu hizi katika kuangalia uwezo wao. Mmepewa ruhusa ya kuoa wanawake wanne, tayib, nzuri, lakini na mudu. Alhamdulillah, Sheikh Walid anasema yeye bwana, biashara iko vizuri, wala hakuna tabu. Kwa hiyo sasa hivi ni brigedia, maana tatu ni captain, sio nne, brigedia, yuko vizuri. Sheikh Izzuddin, Sheikh Alhadi yuko vizuri, lakini kuna wengine anachukua wanawake wanne, hana namna, hana uwezo huo. Sasa itakuwaje? Si watakimbia tu hapo, ndio zitavunjika. Kwa hiyo angalia uwezo wako bana, mimi ni mbili, basi shewa usije ukajiingiza kwenye namba 3 au namba 4, utaleta gogoro na kuvunjika hizi ndoa tu. Kwa njia nyingine ya kulinda ili talaka zisitokee ni wanamume kujipima uwezo wao wenyewe wakati wanapotaka kuoa. Usichukue nje ya uwezo wako. Wakati fulani niseme kidogo kabla sijamsema Sheikh Izzuddin. Nitakusema kidogo. Safari fulani Sayyidina Umar bin Khattab alisikia mwanamke anaimba, alikuwa yuko ndani. Anasema tatawala hadha al-layl wa azwara janibu wa ahlakani an la tajia ula'ibuhu tawran fatawra ka'anna al-qamara bada hawajibuhu ولولا مخافة الله لا شيء غيره لحرك من هذا الصليب جوانبه ولكن مخافة الله وإكرام بعلي أن تنال مراتبه.
Swalieni Mtume Muhammad.
Ni muhimu tu, usiku umekuwa mrefu. Na
Anaomba irudie.
nirudie tena kidogo.
Irudie.
Aha, basi. Bahati mbaya mimi sauti yangu ya kuimba ni mbaya mno. Nilijaribu jaribu kujifunza niwe nasoma Qur'ani, lakini kila nikisoma watu wamesha kucheka tu. Siwezi. Lakini haya maneno ni kwamba anasema tatawala hadha al-lailu wa aswarra janibuhu wa arrakani alla dhajia ulaibuhu tawran fatawra kaanna al-qamara bada hawajibuhu walaula makhafata Allahi la shay'un ghayruhu lahurrika min hadha as-sarir jawanibuhu walakin makhafata Allah wa ikrama ba'di an tunala maratibuhu. Maneno yenyewe haya. Kwa kifupi anasema usiku umekuwa mrefu, silali, usingizi unanipaa, sina mshirika nitakayekaa naye, na hii baridi kali, kimbunga kimeongezeka, ambaye utakaa naye usiku ukimchezea kama mwezi bila kuchoka kwa kumtazama. Na kama sikumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo lingine, hichi kitanda kingetikiswa. Haya maneno sema kabisa. Hichi kitanda kingetikiswa, angekuja mtu akapanda juu akakitikisa hichi kitanda.
Swalieni Mtume Muhammad.
Lakini muogope Mwenyezi Mungu na kumpa heshima mke wangu apate, mume wangu apate stahili zake, apate yale mambo yaliyomfaa mwenyewe. Ni mwanamke alikuwa anasikitika kwa kutokumwona mume wake kwa kipindi kirefu. Umar bin Khattab akasema kumuuliza mtoto wake anaitwa Hafsa Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, asema swali lake, mata tasbirna mraa, mwanamke anaweza kusubiri kama anakula vizuri, mwanamke anapata muda gani anaweza kukaa bila kumtamania mwanamume? Mwanaye akamwambia mithluka ni mithli. Swali kama hilo wewe ndio unazungumza mimi, maki mtu na babake. Hili swali huwezi kuniuliza mimi. Sasa wewe hujui, wewe ni mke wa Mtume. Ni kweli ni baba yako, lakini kwa sura nyingine wewe mamangu. Wewe jibu tu. Akasema tasbir arba. Mwanamke akiwa anakula vizuri, amekaa hana tabu, miezi 4 anaweza kusubiri. Baada ya hapo majanga.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sallu ala Nabi Muhammad.
Sayyidina Umar bin Khattab akaanzisha kanuni kwamba hata askari wa jeshi la Waislamu ni miezi 3 tu, unakuwa nje, mwezi mmoja narudi minne. Kwa hiyo hilo pia lilikuwa linatumika kulinda ndoa za watu ili talaka zisije kuwa zinatokea. Kwa hiyo hili niliona kwamba ni la msingi vile. Wewe unataka kuongeza mke, basi angalia ubavu nao, sio kuona baadaye tena umebakia tu bwana, unajua wakati huu bwana joto kali na shida. Sio joto kali, uwezo ni mdogo. Hapana kujiingiza kwenye mambo ya kupita kwa ajili ya kulinda hilo. Sheikh Walid, tunakushukuru sana kwa maelezo yako mazuri sana. Sheikh Izzuddin, nimesema nitakosea, sikusemi, lakini nataka kukupongeza kwa namna nzuri ya usemaji wako na namna ambavyo kudadavulia. Kule Kenya mnasema hivyo kwa kudadavua, kuchambua hizi talaka na aina zake, kwa sababu ni mahitaji ya lazima sana kwa wakati wetu huu. Kwa sababu watu wengi wanaishi kwenye maisha ya ndoa lakini hawajifunzi ndoa. Kwa hiyo maombi yako na maelekezo yako kwamba tujifunze kuona Namna gani tunaishi katika ndoa, na tujifunze kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na Sheikh Samir pia vile vile tunakushukuru, maelezo yako pia yalikuwa mazuri, kuja kusaidia kufafanua. Niongeze mengine tawachosha. Unajua bwana, hata haya maneno yana kiwango chake, ni kama dawa, na ni lazima umpe mtu dawa kwa kiwango chake kile kile. Usiseme kwamba mama unaumwa malaria bwana, kula vidonge 20 ndio utapona. Utaua mtu bwana. Basi ongeze neno. Mimi naishia hapo. Mwenyezi Mungu alibariki kila la kheri. Yangu nataka kuongeza Mheshimiwa Sheikh Mziwanda ni hayo. Mwenyezi Mungu ambariki na Sheikh Abubakar kwa kazi nzuri aliyofanyia kutusanya hapa. Mungu akulipe kila la kheri. Asante. Asalamu alaykum.
Wakati mwingine nilipata kusema mambo huwa yanaharibika kwa kutodadavua kinachosemwa. Hata katika vidonge kuna moja mara tatu kidaktari na kuna tatu mara moja kidaktari, ni vitu tofauti kimahesabu. Nikimuuliza kaka yangu Likonda ataniambia ni kitu kimoja, lakini ndugu yangu yuko pale daktari, nikimuuliza ataniambia tofauti.